Tumia sukari, fedha zikufuate. Unataka kuwa na fedha kila siku, hutaki kuishiwa, basi tumia sukari. Sukari kama inavyoleta utamu katika maisha yetu, inavyofurahisha ndimi zetu na kinywa chetu, basi tumia sukari kwa ajili ya mifuko yako na akaunti zako za benki kwa ajili ya kujazwa. Mtazamaji wangu, naitwa Tabibu Lois. Habari ya wakati huu. Ninaamini katika sheria ya nguvu za asili, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, lakini pia ninaamini Mungu yupo, anakaa ndani yangu, anakaa ndani yako. Ndani yetu tunazo nguvu kubwa sana. Ukiziachilia nguvu hizi, zina uwezo wa kukupa chochote unachotaka duniani, zina uwezo wa kufanyia chochote unachotaka. Na tunatumia home remedies, tiba za nyumbani, tiba ambazo utazipata sokoni. Nashukuru sana wale ambao mnanipigia, ninapokea maelfu ya simu na message kutoka Afrika nzima, kutoka Ulaya, kutoka falme za Kiarabu na kutoka sehemu nyingi sana duniani. Nashukuru sana kwa sababu ninawafundisha hapa bure kabisa. Lakini ukinipigia simu ukahitaji ushauri, utalipia kidogo hela ya ushauri. Ukishindwa kuelewa YouTube, ukinipigia direct nitakuchaji kidogo tu, lakini nitakuelekeza vitu vikubwa sana. Sasa leo nitafundisha jinsi ya kutumia nguvu ya sukari kwa ajili ya kuleta fedha katika maisha yako. Mtazamaji wangu, utatakiwa uwe na sukari ya kiwandani. Inakuwaga nyeupe sana, lakini ina nguvu sana. Kijiko kimoja cha sukari hii kina uwezo hata wa kuchanganya hata lita nzima ya maji na ikakorea. Sukari ya kiwandani inakuwaga kama hivyo. Inapatikana wapi? Nenda sokoni au kwenye maduka ya dawa za asili utaipata sukari ya sio sukari ya kawaida ambayo utanunua dukani, sukari ya kiwandani inayotumika kutengeneza soda na pombe. Inakuwaga na nguvu sana kwa ajili ya kumanifest, kudhihirisha vitu vitokee haraka. Kwa hiyo utachukua sukari ya kiwandani hii, halafu utatumia glass nyeupe kama hii ambayo inaonyesha mpaka ndani. Utachukua sukari kiasi cha kijiko cha chakula, kijiko cha chakula namna hii, utaweka katika glasi yetu. Oh, kumradhi. Utachukua karatasi nyeupe kwanza, plain paper kama hii, plain paper, halafu utaandika majina yako matatu. Kwa mfano naitwa Lois Emmanuel Yona na tarehe yako ya kuzaliwa hapa chini. Kumbuka kuandika tarehe ya kuzaliwa. Halafu utaweka katika glasi nyeupe namna hii. Utaweka haya majina yaonekane namna hii. Nadhani unaona mpendwa mtazamaji, utaizamisha vizuri namna hii. Halafu utachukua sarafu, pesa ya sarafu nyeupe, shilingi kama hii, sarafu kwa nchi yako yote ulipochukua currency kama hii nyeupe. Halafu utachukua sukari ya kiwandani kiasi cha kijiko kimoja. Hii sasa unatumia kwa ajili ya kumanifest, inakuwaga na nguvu kali sana kwa ajili ya kudhihirisha vitu vitokee. Utamimina kwenye glasi yetu nyeupe namna hii. Halafu utachukua maji masafi utaweka katika glasi hii, lakini kumbuka kuweka taratibu, huku una manifest, unadhihirisha. Utasema, E Mwenyezi Mungu, kwa nguvu za ulimwengu na kwa nguvu zako Mwenyezi Mungu, na kuomba kupitia sukari hii ambayo ina nguvu sana, na kupitia fedha hii ambayo ina nguvu duniani kote, na kupitia karatasi hii yenye jina langu, fedha, dhahabu, mali zisikauke katika maisha yangu, zisikauke katika akaunti yangu, zisikauke katika mkoba wangu. Huku unamimina taratibu. Nadhani unaona. Baadaye karatasi hii hakikisha inazama yote, huku ukionyesha jina lako. Baada ya hapa utaiweka dirishani, sehemu ambayo mwanga unaingia kutoka nje. Utaiacha humu mpaka utakapoona maisha yako ya kifedha na kiuchumi yamekuwa mazuri. Usiitoe kabisa mpaka uone maisha yako ya kifedha, kiuchumi yamekuwa mazuri. Na mara nyingi utaanza kuona matokeo kuanzia siku ya 7. Utaanza kuona mambo yanaanza kufunguka, kila kitu kinaanza kukaa vizuri. Lakini kumbuka ukaa vizuri na universe, Na ili dawa ifanye kazi haraka, jifunze kuoga dawa za kuondoa mikosi mwilini mwako. Unaweza kutumia dawa za asili, unaweza kutumia chumvi ya mawe, unaweza kutumia mkojo wako, mradi universe ikija kubariki ikute mwili wako ni msafi. Basi hii ndio nguvu ya kutumia nguvu ya sukari. Sukari namaanisha sukari ya kiwandani, inakuwa ni sukari yenye nguvu sana, ni sukari kali sana, ni nzuri sana kwa ajili ya kumanifesti, ya kudhihirisha vitu vitokee kwa haraka. Naitwa Tabibu Lois, naamini katika sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Na tunatibu magonjwa sugu mbalimbali. Mpendwa mtazamaji wangu, ninatibu vidonda vya tumbo, hata vingekuwa sugu kiasi kwamba unatapika damu, unaharisha damu, presha inashuka, unaishiwa nguvu, tumbo linauma kama linawaka moto. Dozi ni wiki 2, na siku unapoanza kutumia dawa ya kwangu ndio mwisho wa maumivu. Ninatibu fibroids, uvimbe ndani ya mfuko wa kizazi kwa muda wa wiki 4. Ninazo dawa kwa ajili ya tezi dume, ugonjwa wa tezi dume. Jitahidi uwahi kabla haujawekewa mipira ile catheter za kukojorea, inakuwa ni rahisi sana kukutibu. Dozi ni wiki 4 na njia itaanza kufunguka baada ya wiki 1. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha pressure, tunazo dawa kwa ajili ya kushusha sukari, na kama pressure imeleta madhara, labda umepigwa stroke upande mmoja, umepata kiharusi, umeparalyze, utatumia dozi kwa muda wa miezi 2, lakini ndani ya mwezi mmoja utaanza kutembea, utaanza kufanya movement zako kama kawaida. Tunazo dawa kwa ajili ya kushusha sukari. Magonjwa ya kisukari, mpendwa mtazamaji, ni magonjwa hatari sana. Tunaishusha inakaa kawaida ndani ya mwezi mmoja, lakini kama unachoma sindano za insulin, basi utatumia dozi yetu kwa muda wa miezi 2, itashuka na utaenda ukamwona daktari wako, atakupa ushauri. Lakini tunazo dawa kwa ajili ya macho, macho kushindwa kuona mbali au karibu, allergy ya macho, macho yanayowasha sana, macho yanayoota vinyama hapa karibu na jicho jeusi, na mara nyingi allergy ya macho inaambatana na mafua makali. Basi ukiwa na tatizo hilo tutakutibu kwa muda wa mwezi mmoja utapona. Tunazo dawa kwa ajili ya njia za hewa, pua, mapafu, njia za hewa, asma, kikohozi sugu, utatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 3 utapona. Tunazo dawa kwa ajili ya magoti, arthritis, rheumatism, mtu unachuchumaa, unashindwa kuinuka, viungo vyote vinauma. Mpendwa mtazamaji, kitunguu saumu kinafanya maajabu sana katika kutibu mifupa. Kwa hiyo tunatumia kitunguu saumu, utatumia dozi yetu kwa muda wa wiki 3, lakini kwa maelekezo maalum. Usijaribu kutumia kitunguu saumu kama una vidonda vya tumbo. Kitunguu saumu ni moto. Tunazo dawa kwa ajili ya magonjwa sugu mbalimbali. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha figo na ini hatua ya kwanza na ya pili. Tunazo dawa kwa ajili ya kusafisha ugonjwa wa kansa hatua ya kwanza. Tunazo dawa kwa ajili ya matatizo mbalimbali. Na kwa wale ambao labda ni addicted wa magonjwa wa madawa ya kulevya, basi ukiwa na mtu wa aina hiyo namfahamu, tunayo dawa kwa ajili ya kutumia kwa wiki 1. Kwa wewe ambao una matatizo ya kiroho, sio magonjwa, lakini matatizo ya kiroho, kwa mfano makesi, kudhulumiwa, kupata matatizo makubwa, jifunze kusoma dua za novena. Unasoma dua ya novena hii kwa muda wa siku 9 mfululizo bila kupumzika. Kama hujui kusoma basi nishirikishe. Tunasoma dua za novena kwa muda wa siku 9 na wote, na nakukaribisha kama ukiwa tayari, nakukaribisha kila tarehe 1 ya kila mwezi, tarehe 1 mpaka 9 tutakuwa tunasoma dua za novena kwa ajili ya matatizo makubwa. Tutaachilia mapigo manne ya Mungu juu ya tatizo linalokusumbua. Unaweza kunipata kwa nambari ya simu ya 0622074085. Kwa hiyo uliyeko nje ya nchi ya Tanzania, anza na kodi namba ya nchi kujumlisha 255 622 074 085. Naitwa Tabibu Lois. Kama wewe ni mgeni katika chaneli hii, ninaamini katika sheria ya nguvu za siri, yani na sheria ya nguvu za ulimwengu, yani universe. Naamini Mungu yupo, anakaa ndani yangu, anakaa ndani yako. Amini kwa dini yako yote, uwe Muislamu, uwe Mkristo, uwe mpagani, kikubwa fuata sheria ya nguvu za asili pamoja na sheria ya nguvu za ulimwengu. Uwe na imani na ufanye vitendo, kisha achilia vitu vitokee. Asante kwa kunitazama. Kwa heri.